الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 11 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka 1441, katika darsa ya kitabu Aqidat at-Tauhid al-Allama Salih al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala. Tulianza katika vikao vilivyopita الفصل الرابع في بيان منهج القرآن في إثبات وجود الخالق ووحدانيته. Akaeleza mfumo wa Qur'an katika kuthibitisha uwepo wa muumba Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa ni mmoja peke yake. Tukataja yale aliyotaja Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah. Jambo la kwanza akataja min al-ma'lumi bidharurati anna al-haditha la budda lahu min muhdithin, kisha akataja intidhamu amri al-alami kullihi wa ihkamihi, nidhamu ya ulimwengu ilivyopangika kwa itqan ya hali ya juu. Kisha akamalizia na kutaja taskhiru المخلوقات لأداء وظائفها والقيام بخصائصها. Allah subhanahu wa ta'ala amevidhalilisha viumbe vyake katika kutekeleza kila kiumbe kile alichoumbiwa. Kwa kila kiumbe atekeleza kazi yake na kusimamia kile ambacho Allah amekihusisha nacho kiumbe kama kile. Falaysa hunaka makhluqun yasta'si wa yamtani'u an ada'i muhimmatihi fi hadha al-kawn. Hakuna kiumbe chochote ambacho chaweza kwenda kinyume au kukataa kutekeleza kazi yake katika huu ulimwengu. وهذا ما استدل به موسى عليه السلام. Na Musa alayhi salam ndiyo dalili aliyoitumia katika kumthibitishia Firaun uwepo wa Allah azza wa jalla. Hina saalahu Firaun, Firaun alimuuliza qala faman rabbukuma ya Musa, kwani nani huyo Mola wenu mlezi wewe na Harun, ewe Musa? Ajaba Musa bijawabin shafin kafin. Musa alayhi salatu wassalam akajibu kwa jawabu lenye kuponya la kutosheleza. Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Mola wetu ni yule aliyekipa kila kitu umbo lake kisha akakiongoa. Ay rabbuna alladhi khalaqa jami'a almakhluqat, Mola wetu mlezi ni yule aliyeumba viumbe vyote. Wa a'ta kulla makhluqin khalqahu allaiqa bihi, na kila kiumbe akakipa umbile ambalo lalingana na kile kiumbe. Min kibari aljismi wa sigharihi wa tawassutihi wa jami'i sifatihi, ukubwa wa mwili au udogo au kati na kati na sifa zake zote. Na hii ndio utawaona wale watu wanaozungumzia kuhusu nature. Ukiwasikia wakizungumza kuhusu nature, kiumbe yote wanayemzungumzia huwa wazungumzia zile khasais ambazo zamsaidia katika maisha yake. Kuna khasais, kila kiumbe ana khisisa zake hasa, ana mambo yake hasa. Kama kwa mfano watakwambia ndege mifupa yake ina iko holo kama ina tundu, ili kwa nini? Awe mwepesi aweze kuruka. Kisha mbawa zake hivi, yani namna anavyo adapt yule mnyama, kama wanavyosema wao adaptation zile zao na nini, ndio Allah alivyomuumba vile. Kwa nyi wenyewe mwakiri kuwa waweza kushangaa wewe Mnyama kwa mfano, nitakupa mfano mnyama mamba. Mamba hula ndege, njiwa, kunguru akitupiwa humla, kuku akitupiwa humla, sio? Lakini kuna ndege hasa atafungua mdomo wake ule, amwache aje kwenye mdomo pale ndani, atafune zile nyama zilizobakia zote mpaka ziishe, kisha ende zake, wala habari naye hana. Nani aliyekwambia wewe mamba kuwa ndege huyu usimle? Nani aliyekwambia? Hujaona mtu akafuga simba ndani ya nyumba yake? Si wafanya wengi tu. Kuna watu waona kazi ya kufanya, enda tafuta simba amtie ndani ya nyumba yake, amfuge. Amfuge we basi, kama mkweli mpewishwa, alewishwa, ili asijue nyama nini, pengine za kugeuka akakutafuna. Sasa nenda katafute magunia ya wishwa kisha umlishe, ama ya mtele. Kila siku mpe simba mtele. Huyo simba uliyemchukua kutoka mdogo yuwanyonya maziwa, nani aliyemfundisha kuwa yeye wala nyama? Na wangapi katika hao wafugaji simba wameliwa? Alijuaje kama huyu ana nyama nkimla atakuwa chakula changu? Man ambaahu, nani aliyemjulisha na kumpa habari hizo? Nani aliyemwambia nyoka kuwa ukimuuma mtu wewe utamtia sumu, itakuwa ni njia ya wewe kujihifadhi, yule asikudhuru umdhuru wewe? Nani aliyemfundisha haya mambo? Subhanallah, lau kama mwanadamu atakaa awaze, yamtosheleza kumuonyesha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ameumba kila kiumbe kisha akakiongoza katika kile kilichokuwa na manufaa na yeye. Huwezi hata siku moja kumwona mbuzi amegeuka yuwala nyama, yeye atakula nyasi kwa sababu ameumbwa hivyo. Hata ukamchukua kutoka mdogo ukamlea unavyotaka wewe, huwezi kumbadilisha lile umbile ambalo Allah amemuumba. Khalaqa fahada subhanahu wa ta'ala, Allah amemuumba akamuongoza. Na hapa ndiyo tuwakosoa mpaka wale wanaosema kuwa haifai kula nyama. Kuna meno yametengezwa hapa haswa kwa ajili ya kula nyama. Watu waambia tusile nyama. Kama babu yako alikuwa mvivu hawindi, wengine walikuwa wakiwinda. Kuna babu fulani huko nyuma alikuwa hawindi, akiambiwa na watotoe, mbona bwana hatuli nyama, sema nyama haramu. Basi ndio hawa wakarithi uvivu. Wenzenu waliwinda wakala, na Allah amemuumba mwanadamu yuwaweza kula, yuwaweza kula nyama, na hili jambo liko wazi. Ni kama kumwambia simba haruhusiwi kula nyama, haiwezekani? Haiwezekani. Allah amemuumba hivyo. Thumma hada kulla makhluqin ila ma khalaqahu lahu, kisha Allah akamuongoza kila kiumbe kwa kile ambacho amemuumbia. Wa hadhihi alhidayatu hiya hidayatu ad-dalalati wal-ilham, na hidaya hii ni hidaya ya kuongozwa na kupewa ilham, akajua kuwa mimi nafaa niishi pale, mimi nafaa kula hiki, mimi nafaa kukaa hivi. وهي الهداية الكاملة المشاهدة في جميع المخلوقات، na hidaya hii mtu huiona katika kila kiumbe. فكل مخلوق تجده يسعى لما خلق له من المنافع وفي دفع المضار عنه، kila kiumbe utakiona chafuata kile ambacho Allah amekiumbia katika manufaa yake na kadhalika katika kuzuia yale madhara yanayomdhuru. حتى إن الله أعطى الحيوان البهيم من الإدراك ما يتمكن به من فعل ما ينفعه ودفع ما يضره، mpaka Allah mnyama ambaye hana akili amempa uwezo wa kujua na kumakinika kufanya kile ambacho kina manufaa na yeye akakifanya, na kuzuia kile kilichokuwa na madhara na yeye. Na hiki utakiona kwa kila kiumbe. Subhanallah, aweza kuwa ile kiumbe ni mdogo, lakini Allah akaumba kitu kwake yeye likaja jinyama kubwa pale na likashindwa kumgusa. Waambia huyu ana sumu, yule akikaribia tu ashakwenda. So so, nyama kubwa na ile nyama kubwa la jua, yeye pia amepewa idraki, wajua huyu Mkimkaribia mimi mkwisha. Kwani wafikiria ndovu haogopi nyoka? Ndovu lile kubwa kubwa, lakini akisimama ile nyoka namna hii mbele yake fanya nini? Atatafuta njia aende. Yuwajua huyu akiniuma atanitia sumu nitakufa. Nani ankufundisha? Na we nyoka nani ankufundisha? Hili jambo ushajiuliza? Wewe chukua mbwa mwitu nenda kamfuge na kondoo kutoka wadogo. Akiwa mkubwa yule mbwa mwitu siku moja atafanya nini? Atamgeuka yule kondoo amrarue matumbo. Man ambaaka anna abaka dhibun, we nani ankwambia kuwa babako ni mbwa mwitu, kuwa yuwala kondoo? Nani alikwambia hivyo? La, ni maumbile Allah aliyomuumba nayo, yuko namna hiyo. Allah amemuumba hivyo. Wama bihi yuaddi muhimmatahu fil haya, na Allah amempa idrak ya kufanya mambo yake katika maisha yake, afanye vizuri kabisa mambo yake. Wallahi, na ili ukiona zile documentaries zile wanazozitengeza za wanyama utashangaa sana. Uweze kusema subhanallah, kuna wanyama subhanallah, waweza kujiuliza mpaka ile Allah amempa idraki ya hali ya juu sana. Kama kuna wanyama wa bahari Allah amewapa idrak, na hakika pengine hesabu zake anazozipiga, kuna baadhi ya watu mizuka hawezi kupiga hesabu hizo, na yule ni mnyama tena apiga hisabu very accurately, ajua nikipiga hapa ile nyama yaanguka hapa nitainyakua kwa hivi, na akapiga pale pale kwa hisabu, mpaka wale wanasayansi ushangaa, huyu anjuaje nikipiga hapa ile angle itakwenda hivi, kama amesoma physics. Kumbe ni mnyama tu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amempa idrak ya hali ya juu sana. Ukasikia aweza kufanya mnyama kitu ambacho baadhi ya binadamu hawawezi kufikiria kabisa, lakini Allah akampa ufahamu kama huu. Na hili kila mmoja alishuhudia, kila mmoja aliona. وهذا كقوله تعالى الذي أحسن كل شيء خلقه, ambaye ametengeneza vizuri umbo la kila kitu. Allah ametengeneza vizuri sana. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin subhanahu wa ta'ala. Kisha huyu aliyefanya yote haya, atokea mtu kijitu tu sijui cha kutoka wapi, kisimame kiseme kuwa hakuna muumba, na ye mwenyewe pale alipo kila anachokisema kila anachokifanya ni dalili ya kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi anfusikum afala tubsirun, katika nafsi zenu kuna aya nyingi Allah amewapa, hamuoni nyinyi? Hamuoni. Lakini wengi katika watu hawashukuru wala hawajali mpaka siku ile watakapokutana naye Allah subhanahu wa ta'ala. فالذي خلق جميع المخلوقات وأعطاها خلقها الحسن الذي لا تقترح العقول فوق حسنه وهداها لمصالحها هو الرب على الحقيقة. Yule aliyeumba viumbe wote hawa akampa yule kiumbe umbile lililo bora kabisa, kiasi cha kuwa mwenye akili timamu hawezi kabisa kutoa wazo kuwa lau kama ingelikuwa hakuumbwa hivi angeumbwa hivi ingelikuwa sawa. Haiwezekani mwenye akili timamu. Lakini kama una akili mbovu basi ni wewe. Kisha akamuongoza yule aliyemuumba katika maslahi yake. Hakuna yeyote aliyefanya hayo isipokuwa ni Allah, Mola mlezi wa kila kitu subhanahu wa ta'ala. Hivi kuna mtu aweza kusema kuwa mwanadamu ingelikuwa jicho lake liko kwenye kisogo ingelikuwa vizuri zaidi? Kuna mtu aweza kusema hivyo? Hebu nani aweza kukosoa namna Allah alivyomuumba mwanadamu kuanzia juu mpaka chini? Akasema hizi nywele hizi za kichwani zingelikuwa ziko kwenye ngumi yake, akikunja ngumi vina nywele mingi humu. Nani aweza kusema hivyo? Ataonekana akili yake si nzima huyu. Umeona? Nani aweza kusema pua Ingelikuwa kwenye mbavu huku, ingelikuwa hana pua kwenye uso wake. Nani aweza kusema hivyo? Hakuna mtu anayeweza kukosoa chochote katika vile alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila alichokiumba amekiumba kwa uzuri wa hali ya juu. Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu, kila kitu amekiumba kwa namna inavyostahili kuumbwa. Hakuna mwenye akili aweza kukosoa, hakuna kabisa. Fa inkaruhu inkarun li'a'zami al-ashya'i wujudan, kukanusha uwepo wa Allah ni kukanusha kitu ambacho kipo sana kuliko chochote kingine. Yani kama sasa hivi mtu aseme kwa mfano kuwa hakuna binadamu, na wewe waona binadamu, na anayezungumza mwenyewe mwanadamu, aseme hakuna binadamu, watu watamuona vipi? Mjinga wa mwisho ni yeye, sio? Azungumza maneno yaeleweki. Sasa uwepo wa Allah ni zaidi ya hivyo, ni zaidi ya hivyo. Wa huwa mukabaratun wa mujaharatun bilkadhib, na ni kibri tu na kudhihirisha uongo. Fallahu a'ta al-khalqa kulla shay'in yahtajuna ilayhi fi dunya, Allah amewapa viumbe wake kila kitu anachokihitajia hapa duniani. Thumma hadahum ila tariqi al-intifa'i bihi, kisha akawaongoza namna gani kunufaika na kile alichowapa. Wala shakka annahu a'ta kulla sinfin shaklahu wa suratahu almunasibata lahu, na hakuna shaka kuwa Allah kila kiumbe amekipa umbile lake na sura yake inayonasibiana naye. Wa a'ta kulla dhakarin wa untha shaklan munasiba lahu min jinsihi, kila kiume na kike akakipa sura yake inayofanana na jinsia yake. Fil munakahati wal ulfati wal ijtima'i, katika kuingiliana kwao hawa wanyama waume na wake, na katika kupendana na katika kutangamana. Wa a'ta kulla udwin shaklahu almulaima lilmanfaati almanutati bihi, na kila kiungo akakipa shakli yake inayolingana nayo ili mtu anufaike na kile kiungo alichopewa. Wewe tizama, Allah subhanahu wa ta'ala amekuumba na vidole vitano katika mkono. Wewe wala kama wala na kijiko, kama wala na mkono. Kuna watu Allah amewaonja, kwa mfano kidole fulani kimekatika, kidole fulani pengine hana. Muulize kuna vitu vingapi ambavyo yopata dhiki navyo kwa kukosa kile kidole kimoja. Muulize, atakwambia. Utajua kama wewe uko kwenye neema Allah amekupa. Kwa kila kiungo amekiumba akakipa yale ambayo yastahiki kupewa ili kifanye kazi yake kisawasawa. Fi hadha barahinu qati'atun ala annahu azza wa jalla rabb kulli shay, na hizi ni dalili za wazi za kukata kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola mlezi wa kila kitu. Wa huwa almustahiqu lilibadati duna siwahu, na yeye ndiye anastahiki ibada pasi na yoyote mwingine. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu alwahid, katika kila unachokiona ulimwenguni ni alama ya kukuonyesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja peke yake, hana mshirika na yeye. ومما لا شك فيه أن المقصود من إثبات ربوبيته سبحانه لخلقه وانفراد بذلك هو الاستدلال به على وجوب عبادته وحده لا شريك له. Jambo ambalo halina shaka, makusudio ya kuthibitisha ulezi wake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake peke yake, malengo yake ni kukupa wewe dalili ya kuwa yeye peke yake ndiye anayestahiki kuabudiwa peke yake pasi na yote mwingine. Alladhi huwa tauhid al-uluhiyya. Kwa tauhid ar-rububiyya ya kuelekeza katika tauhid ya ibada al-uluhiyya. Falau anna al-insana aqarra bi tauhid ar-rububiyya, law kama mtu atakiri tauhid ya ulezi, ولم يقر بتوحيد الألوهية, kisha asikiri tauhidi ya ibada, bimaana simpwekeshe Allah katika ibada, au lam yaqum bihi ala alwajhi sahih, au hakusimamisha Hili jambo la ibada kwa namna ilivyo sahihi, lam yakun musliman, hawezi kuwa muislamu, wala muwahhidan, wala katika watu wa tauhid, bal yakunu kafiran jahidan, atabakia kuwa ni kafiri anayemkanusha Allah. وهذا ما سنتحدث عنه في الفصل التالي إن شاء الله تعالى. هي فصل inayofuata atazungumzia fi bayani istilzami tauhid ar-rububiyya litauhid al-uluhiyya, kulazimiana kwa tauhidi hizi mbili. Tauhid ar-rububiyya ya kuelekeza wewe katika tauhid al-uluhiyya au tauhid ya ibada. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu ta'ala a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك. بسم الله.